Mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024, siku kadhaa kumaliza mwezi Desemba, tuingie mwakani 2025. Hii ni Nteze Media. Kabla ya yote nikukumbushe mpenzi ambaye mtazamaji unafuatilia Nteze Media, una uwezo ukasubscribe, uka comment, uka like na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa, ili kupata taarifa zote ambazo zinapita kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mimi naitwa Hassan Nteze Simba, niko hapa siku hii ya leo kukupa taarifa bora kabisa ambazo zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania kupitia Nteze Media. Na wewe ambaye unatamani kupata yale mazuri yote, unaweza kupita kwenye page zetu za Nteze Media TZ kule Instagram, pia kwenye Instagram yangu Hassan Simba underscore TZ pamoja na Hassan Nteze Junior kule Instagram, pamoja na Facebook ni Hassan Nteze Junior kule Facebook pamoja na Instagram Hassan Nteze Junior. Hii ni Nteze Media ambayo inafanya mazuri zaidi hapa nchini Tanzania, kituo bora kabisa cha matangazo kinafanya makubwa zaidi hapa nchini. Sasa siku hii ya leo, baada ya mchezo wa jana wa Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania na mnyama kuibuka na ushindi wa bao na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania, mnyama Simba amejikita kileleni baada ya mchezo huo kushinda bao 1-0, bao ambalo limepatikana kwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Jean Charles Ahoua, mchezaji wa kimataifa kutoka pale nchini Ivory Coast. Ivory Coast ni miongoni mwa nchi ambazo zinatoa wachezaji ambao wana vipaji kweli kweli, kwa sababu wanapita kwenye academy, na Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka katika nchi hiyo ya Ivory Coast, MVP katika ligi ya Ivory Coast ya mwaka 2023 2024. Jean Charles Ahoua hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania anazidi kufanya vizuri zaidi, na pia takwimu zake ziko sawa sawa kweli kweli, ana assist za kutosha na ana magoli ya kutosha, lakini pia ana mchango mkubwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Jean Charles Ahoua mpaka sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanashika usukani kwenye assist hapa nchini Tanzania, lakini pia wanaongoza kwa magoli katika club ya Simba Sports Club. Pia wanafanya vizuri kwenye kutengeneza nafasi dhidi ya wengine. Kocha Fadlu Davids mzee wa mifumo anafurahi sana kwa sababu kikosi chake kinafanya vizuri, na ikumbuke mchezo kabla ya jana mnyama Simba ameibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Kagera Sugar pale mkoani Bukoba katika kiwanja cha Bukoba Stadium. Kwa nikukumbushe wewe ambaye unataka kufanya mazuri zaidi kupitia Nteze Media, unaweza ukapita kwenye kurasa zetu za Nteze Media, pia ukasubscribe, wa comment, ukalike na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mimi naitwa Hassan Nteze Simba, hii ni Nteze Media.